Harakati za Bongo.
Karibu Harakati za Bongo, sehemu ambayo unapata mastori kibao kutokea hapa nyumbani Tanzania. Leo bwana, studio kwetu tumetembelewa na msanii wa kizazi kipya na wa muda mrefu kidogo, anaitwa Chege Chigunda, na tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na issue ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii na mipango yake kwa mwaka 2019 na ujio mpya wa project zake umekaaje. Baki na sisi ili tuendelee kupata zile more updates. Kupitia Instagram yako tumeona posti ukiwa na Vanesa Mdee. Vipi, ni ngoma mpya na ukimya wako kwenye game ni muda mrefu bro. Vipi, unaonaje rotation?
Rotation iko poa. Mimi nafikiri rotation yangu inakuwa iko fresh tu kwa sababu mziki wangu sio ule mziki ambao wow dakika moja ni mziki ambao unaenda taratibu, watu wanauelewa. Still bado nipo, watu wanapenda mziki naofanya, na kitu ambacho naweza kwa promise watu nimewaletea ngoma kali sana ambayo nimefanya na Vanessa. Inaitwa Manjegeka. Tumeshoot video tayari na nafikiri tutatoa kwa pamoja.
Oh, Manjegeka, sawa. Hebu tuambie Manjegeka ni ngoma ya namna gani?
Enga ni ngoma fulani hivi ya kucheza, inahusu mapenzi, mapenzi fulani, unajua sisi tuna mix yani. Mapenzi ya kimtaa, mapenzi ya kawaida, yani iko kati kwa kati. Nzuri, ngoma nzuri ambayo ni ngoma nafikiri ni ngoma pendwa.
Ukisikiliza ngoma zako ni kama ngoma za Kiswazi, na kwa mwaka huu tunaona umefanya project mpya na Vanesa Mdee. Nafikiri ndo project ya kwanza kwa mwaka huu. Hebu tuambie, Vanesa Mdee ameweza kweli kutembea katika mwenendo ule wa ngoma zako jinsi ambavyo sisi tumezizoea?
Of course Vanessa ni international kabisa artist na ni msanii ambaye wa kipekee kiukweli. Nimefanya naye video, nimeona utofauti wa kufanya collab na watu wengine. Watu wengi unafanya nao collab wanajitoa kweli. Lakini Vanessa anafanya kama ngoma yake yani. Yaani anaivaa kichwa, miguu na mikono kabisa. Mimi nimefurahi sana kufanya kazi na Vanessa. Yeah, watu wataiona video, wataona alichokifanya. Yeah.
Kutoka TMK wanaume mpaka sasa unasimama kama solo artist. Binafsi wewe Chege, unalionaje game ya Bongo Flava?
Mziki umekuwa sana, mziki umekuwa na ushindani mkubwa, artist wapya wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo sisi ambao tumeanza kitambo kidogo inabidi kuswitch, inabidi tujitahidi kuswitch sana kwenda na timing ya mziki unavyokwenda dunia na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kwanza mziki umekuwa ni biashara kubwa sasa hivi. Kwa hiyo inatakiwa kutulia kabisa kufanya kitu kizuri. Mwaka jana nilijaribu kupiga back to back lakini nika stop mwezi wa 11, nikasema ngoja nitulie kwanza. Niangalie project ambazo nitazozitoa mwaka 2019. Ziwe ni project chache lakini zenye uzito. Yeah, ndio kitu ambacho nimejaribu kukifanya. Mwaka ambao tunahitaji kufanya vitu ambavyo ni different kidogo. Yeah.
Ukimzungumzia Chege huzungumzii msanii mwenye kiki. Hii imekaaje? Huoni kama ukitumia kiki kwa kiasi fulani hivi unaweza kuwa ni nafasi wewe ya kuboost mziki wako?
Ni kila mtu jinsi alivyojiswitch. Kuna mtu mwingine akifanya kiki namsaidia, mtu mwingine ambaye kama mimi sijazoea kufanya kiki naweza nikafanya kiki kaniharibia. Kwa hiyo inategemea na wewe artist umejiswitch katika engo gani. Kama umejiswitch katika engo ya kufanya kiki, kama inakulipa it's okay, ni kitu ambacho kinaruhusiwa dunia nzima. Lakini kama umejiswitch kufanya vitu vyako kama ninavyofanya mimi pia inaruhusiwa na muziki unaenda. Yeah.
Okay, Chege, hujawahi kuwa na bifu na msanii yoyote?
Mimi ndo kitu ambacho nakiepuka. Huwa sihitaji kuwa na chuki na mtu kwa sababu naamini maisha ni mafupi, naweza nikamchukia mtu leo kesho nikafa, inakuwa haijanisaidia chochote. Kwa hiyo huwa najaribu kuavoid sana vitu kama hivyo.
Juzi bwana, Diamond Platnumz alikuwa anazindua vipindi katika redio yake, na moja kati ya story ambayo ili take headlines ni kuhusiana na yeye kukudisi kwamba wewe uliwahi kumzuia au uliwahi kumwambia maneno Mbosso asijiunge WCB. Binafsi wewe hizo taarifa ulizozipata ulizichukuliaje?
Kiukweli sijasikia, nasikia watu wanahadisia tu, lakini sidhani kama ni issue naweza kuizungumzia kwa sababu sijaijua vizuri. Maybe labda nikijua vizuri nikifuatilia naweza nikaongea, lakini sasa hivi nikiongea nitakuwa mtu mwongo kabisa. Sidhani kama ni vizuri kuongea kitu ambacho hujakifuatilia.
Chege, lolote la kuambia mashabiki zako kuhusiana na project yako mpya ambayo umefanya na Vanesa Mdee na project zingine ambazo zitafuata kwa mwaka 2019?
Mimi nawaomba waendelee kuamini kwa sababu nina project nzuri nyingi zinakuja ambazo nimezikamilisha kuzirekodi tayari. Kinachofanyika ni utaratibu wa inatoka hii inafuatia hii inafuatia hii. Kwa hiyo imani iendelee kuwepo kwamba Chege analeta mziki ambao ni mzuri na tofauti kuendana na time ya inavyokwenda. Yeah, mimi naangalia time, mziki unaenda wapi, umetoka wapi. That's all.